Safi kabisa mtazamaji, hatimaye afisa aliyehusika na kufyatua risasi katika hafla yake Simba Arati huko Kisii anayetajwa kuhusika naye Sylvanos Osoro hatimaye ameweza kunaswa katika kanda hii ya video iliyosambazwa sasa hivi. Katika video iliyosambazwa na mkurugenzi wa mawasiliano Philip Itale, sasa anadai kuwa afisa wa polisi ambaye alionekana akiwa amebeba bunduki aina ya AK47 kwenye machafuko ya jana eneo bunge la Mugirango Kusini, ambapo gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati alilazimika kukatisha kazi yake kabla ya wakati wake kwa kuweza kuhofia maisha yake baada ya wahuni kuvamia tukio hilo wakifyatua risasi hewani. Ametambuliwa kama Kevin Langat ambaye ni afisa wa polisi. Kulingana na Philip Itale, afisa huyo yuko katika makazi ya bunge ya mbunge wa Mugirango Kusini na mnadhimu wa wengi katika bunge la kitaifa Sylvanos Osoro. Katika video hiyo, kama unavyotazama picha hiyo kwenye screen yako, afisa huyo wa polisi anaonekana akiwa amejificha akiwa na bunduki mkononi huku mawe yakiruka kutoka ncha zote mbili kwenye eneo la machafuko. Katika video hii, kijana aliyevalia shati jeupe aliye na bunduki aina ya AK47 anaitwa Kevin Langat, afisa wa polisi aliyeshikamana na mheshimiwa Sylvanos Osoro na ambaye yuko nyumbani kwake. Maafisa wa huduma ya kitaifa ya polisi lazima wakatae kutumiwa vibaya kusababisha fujo na vurugu hasa kwa watu, Philip Itale aliweza kuandika, na kama unavyotazama kwenye screen yako, nikirejelea taarifa hiyo yake kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Philip Itale alinukuu, "In this video, the guy in white t-shirt wielding an AK47 rifle is called Kevin Langat, a police officer attached to Honorable Sylvanos Osoro and based at his residence. Officers of the NPS official Kenya must refuse to be used to cause chaos and violence, especially on the people of the government." Machafuko ya jana yalishuhudia gari la Simba Arati likiharibika na watu kadhaa wamelazwa hospitalini baada ya kujeruhiwa katika machafuko hayo. Je, mtazamaji, una lipi la kusema kulingana na ufichuzi huu wake Philip Itale? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.